Mimi ninavyomuelewa Sakho, ule mchezo wako wa kufanya fanya hivyo.
Maana yake nini?
Mimi nilimuuliza hivi Sakho una maana gani ya kufanya fanya hivyo?
Ulimuuliza Sakho? Ulikutana naye wapi?
Ni Garden hapo kuna kiwanja kimoja kinaitwa Garden hapo.
Kiwanja cha Garden napajua.
Unapajua mastaa wote lazima waje.
Alikuja pale. Ana nani alimleta?
Anakuja tu kuburudisha burudisha mwili wako. Unajua mastaa wote lazima pale waje. Unawajua wewe. Nikamwambia Sakho, huu mchezo wako ukifunga goli unafanya fanya hivi.
Anasema Faza.
Ananiambia Simba pale uchezi paka wa unyunyize kabla nimekuelewa.
Wewe
Huwezi kucheza Simba mpaka unyunyize. Ndio maana wewe afanye hivi. Hapo anafanya hivi maana yake nimefungua pingu kwa ajili ya kunyunyiza, sasa naweka bao.
Ndio maana kwanza vizuri.
Kwanza mechi tu majeruhi. Akaenda nyumbani. Kurudi ndio akipiga bao unamsikia.
Anyunyize.
Anyunyize. Alivyoambiwa na mtaalamu, mwambie hapa uchezi bila kunyunyiza. Ndio maana kila akipiga bao kwambia chwa. Wengine hawaelewi, wengine wanabaki kuweka.
Aelewe.
Hawaelewi kinachoendelea, maana yake Sakho ana maana gani ya kufanya hivi? Kumbe anaambia hapa huwezi kupata namba mpaka ufanye hivi.
Unyunyize kwanza.
Unyunyize. Sasa mzee anatuambia dua kitezo, anamnyunyizia yule anayeshindana naye kwenye ile namba ile.
Sasa anamnyunyizia nani? Peter Banda au nani?
Wako wale kina Mwilu, kina Peter Banda, wao wanavyolikalia bado dakika 5 ndo wanaingia.